Billahi minash shaitani llain rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atamu taslim ala almabuthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Watukufu wa Islamu, tukiwa tunaendelea na msururu au mlolongo wa mada zetu hizi ambazo tulizipa anwani inayosema Karbala na mgogoro unaoendelea Mashariki ya Kati, Karbala and Middle East Crisis. Mada hii tulikuwa tunataka, lani lengo la mada hii ni kuonyesha ni jinsi gani kitendo ambacho Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi alikifanya na kutoka kuelekea katika ardhi ya Karbala kilikuwa si kitendo cha kibinafsi, kilikuwa si kitendo cha kifamilia, kilikuwa si kitendo ambacho kina mafungamano na kutaka mamlaka na madaraka yake yeye au ya familia fulani, bali ni kitendo ambacho leo hii kama si Al-Imamu Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alaihi kutoka machafuko katika huu ulimwengu yangelikuwa ni zaidi ya haya ambayo tunayaona yanaendelea leo hii. Kwa hiyo Al-Imamu Al-Hussein alirule pati kubwa zaidi kuhakikisha kwamba baada yake yeye kusiwepo na watu wenye kutakabar, kusiwepo na watu ambao wao watajiona kwamba ni miungu watu katika huu ulimwengu, na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kupaza sauti juu yao. Innama kharajtu litalabil islah. Slogan ya Al-Imamu Al-Hussein, kauli mbiu ya Al-Imamu Al-Hussein, anatoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, anasema kwamba nimetoka, kharajtu litalabil islah, na si katika dini ya Uislamu pekee, bal fi ummat jaddi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa watukufu wa Islamu, ili tuweze kuangalia hii mada yetu vizuri zaidi, ni lazima tuziangalie nukta mbili muhimu. Nukta hizo ni nukta ya kwanza ambayo ilisababisha machafuko ya Karbala, na nukta ya pili ambayo inaendeleza mgogoro uliokuwepo leo hii Mashariki ya Kati. Taban, nukta ya pili ndiyo nitaanza nayo, alafu tutarejea katika nukta ya kwanza. Nukta hii ambayo ilileta machafuko ya Karbala ni nukta ambayo inatokana na utawala wa Bani Umayya. Banu Umayya ni wakina nani? Hapa ni lazima tuwafahamu kwa kina. Umayya mwenyewe ni nani? Na je, kuna mafungamano gani au kuna mafungamano yepi kati ya utawala wa Bani Umayya na huyu Umayya mwenyewe? Na je, kuna mafungamano yepi kati ya huu utawala wa Bani Umayya na Banu Umayya wenyewe? Hili ni swala muhimu sana, lazima tuliangalie. Ni swala nyeti, lazima tuliangalie ili tuweze turejee leo hii tuangalie, kwa sababu hizi nukta zote tunazoziona zote zimesababisha machafuko leo hii. Hawa Bani Umayya tunaowaona, siasa ya utawala wa Bani Umayya leo hii tunaiona mpaka sasa hivi katika nchi hizi za Mashariki ya Kati bado inaendelea kutawala na bado inaendelea kuumiza vichwa vya Waislamu wengi. Waislamu wengi wakinasibisha siasa hii na nini? Na Uislamu. Tunaona Alawiyun baada ya mapinduzi ya Basharul Asad ni jinsi gani wanavyouliwa katika ardhi ya Syria. Hii ni siasa ya Bani Umayya. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kwamba je, maana kuna vitu vitatu hapa lazima tuje tuvichunguze kwa kina. Kuna huyu Umayya mwenyewe ni nani? Hawa Banu Umayya ni wakina nani?
Na huu utawala wa Bani Umayya ni upi? Na muasisi au muanzilishi wa utawala huu ni nani? Hii nukta tutakuja tutaiangalia. Nukta nyingine ambayo yapaswa tuiangalie, ambayo ndiyo nitaanza nayo, kuna vitu vitatu lazima tuviangalie. Kitu cha kwanza, tuwaangalie Banu Israil. Ni wakina nani Banu Israil? Kabla ya Banu Israil, huyu Israil mwenyewe ni nani na alitokana na nani? Kizazi chake ni kipi? Na sifa za huyu Israil zilikuwa ni zipi? Hii nukta muhimu sana. Na hawa Banu Israil hawa chimbuko lao ni wapi? Je, asili yao ni ardhi ya Palestine au asili yao ni ipi? Halafu tuje ndani zaidi tuwaangalie hawa, hii dini ya Mayahudi, dini ya Kiyahudi, hii dini ni dini ipi? Na asili ya dini ya Uyahudi ni ipi? Taban, katika adianu samawia ni dini ya Uyahudi. Sasa hii dini ya Uyahudi asili yake ni ipi? Na ni wakati gani dini hii ilikuja? Na kuna mafungamano yepi? Hii ndio nukta muhimu zaidi tuiangalie. Yaani tunapozungumza katika hii mada, hii nukta muhimu sana waumini lazima tuiangalie. Kuna mafungamano yepi kati ya dini ya Uyahudi na Banu Israil? Pana mafungamano gani? Na je, Banu Israil wote walikuwa ni Mayahudi? Hapa ni lazima tuangalie, Banu Israil wote walikuwa ni Mayahudi? Alafu tukishatoka hapo, tutakuja sasa katika nukta muhimu ambayo tutakaa nayo, tutaganda nayo zaidi kwa muda mrefu. Je, ambayo swali lake ni hili: je, kuna mafungamano gani kati ya dini ya Uyahudi na fikra ya Uzayuni? Na kwanza, Uzayuni ni nini? Na muanzilishi wa Uzayuni, hii fikra, kwa sababu mimi nimeipa jina la fikra, muanzilishi wa hii fikra ya Uzayuni ni nani? Na ni mwaka gani imeanzishwa fikra hii? Na hapa ndipo lazima tufahamu sasa. Je, kati ya hii fikra ya Uzayuni, a Zionist system, mfumo wa Kizayuni na dini ya Kiyahudi, kuna mafungamano yepi? Alafu tuje tuangalie swali ambalo ni muhimu zaidi ambalo yatupasa tulijibu. Je, Wayahudi wote ni Wazayuni? Wayahudi wote wanakubaliana na hii fikra ya Kizayuni? Hapa tukishafika katika nukta hizi mbili, ndipo tutajua chanzo cha mgogoro huu ambao leo hii tunauona Mashariki ya Kati. Kama vile ambavyo tutakapokuja katika nukta ya kuiangalia fikra ya Bani Umayya, kwa sababu kuna Banu Umayya kama kabila, alafu kuna fikra ya Bani Umayya. Hii fikra ya Kibani Umayya, hii fikra ya Kibani Umayya na hii fikra ya Kizayuni zina mafungamano yepi? Hapa ni lazima tuje tusimame kwa makini na kwa undani zaidi tuweze kuziangalia fikra hizi, mifanano yake na mifarakano yake. Hizi fikra mbili, alfikratu al-amawi walfikratu sahyuni, fikra ya Bani Umayya na fikra ya Kizayuni. Hizi fikra mbili zinapatana wapi na zinaachana wapi? Watukufu waumini, kama tulivyosema katika darasa letu hili, Nukta ambayo tutaanza nayo ya kwanza zaidi ni kuangalia chimbuko, asili ya Uyahudi. Huu Uyahudi asili yake ni wapi? Tukishaanza na nukta hii mpaka mwisho, tukaja tukaielezea mpaka tutakapokuja kuelezea fikra ya Kizayuni na michakato yake yote, alafu tutakuja tutarejea katika nukta nyingine ya pili ya kuangalia asili ya nini, ya Bani Umayya. Na hapa tutakuja sasa, ndipo tutakapokuja kuingia mpaka tuone kwamba fikra hii ya Kibani Umayya ilimsababisha vipi Alimamu Alhusaini salawatullahi wasalamuhu alaihi kutoka. Na kabla ya Alimamu Alhusaini kuna wangapi waliopigana na fikra hii? Na hapa tutakuja kuona kwa wale wengi ambao wasiotaka kutafakari na kusoma historia leo hii wakiwaona kwamba Mashia wanamtukuza na kumwadhimisha zaidi Alhusaini alaihi salam kuliko mtu mwingine. Je, ni kweli au sio kweli? Watukufu Waislamu, naomba muwe na mimi katika msururu huu mzima wa hizi mada. Insha Allah tukutane tena katika kipindi kinachofuata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.